Ni handsome boy, mtu ambaye shakhsia farida adhima. Yeye huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyemwondoa Maka akamsafirisha pamoja na hii delegation ya watu 12 ambao walikula kiapo cha utii katika Jamratul Aqaba au katika Aqabatu Mina ya yale bunud alla yushriku billah wala yaqtulun auladahum wala yaznuna wala yasriqun, ambazo bunudi hizi fima baad ndizo zilizokuja katika kiapo walichokula wanawake mbele ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukiingia katika vitabu vya sira, ukipekua kurasa za sira, utapata hii bai'a inaitwa bai'atun nisa, jina lake inaitwa bai'atun nisa. Kwa hiyo wakakwambia akina Aus ibn Samit, laqad bay'ana rasulallahi bi bai'atin nisa. Ni hii inaitwa bai'atun nisa. Fima ba'di Mtume walikuja wanawake wakambai Mtume, fabayanahu ala alla yushrikna billahi shay'a wala yaznina wala yasriqna wala yaqtulna awladahunna khashyata imlaq wala yasinahu fi ma'ruf wala yatina bibuhtanin yaftarinahu min baini aydihinna min. Hii ndo bai'atun nisa, yani hizi bunud hizi fima ba'd walikuja kula kiapo wanawake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana ikaitwa bai'atun nisa, li'annahu lam yakun au lam takun alharbu qad furidat alaihim, kulikuwa hakujafaradhishwa vita, kwa sababu katika Uislamu wanawake hawana vita. Laisa ala nisai jihad. Wanaweza wakatoka wakaenda wakajitolea kufanya baadhi, lakini sio lazima kwao. Haya ni mambo ya wanaume, na kwa sababu katika bunud kukuwa hakuna vita, ndo ikaitwa nini? Bai'atun nisa, kiapo cha wanawake, kiapo cha utii au bai'a, taa ya wanawake kumtii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Linaqifa qalilan, hebu tusimame kidogo kumuhusu huyu kijana Mus'ab ibn Umair ambaye ikhtarahu rasulu safiran lilislami, kwenda kuwasomesha watu wa Madina. Sisi tunajua kwamba katika siasa ya Mtume na katika ada na kawaida yake, yeye ni hakimun yadhau al-ashyaa fi mawaziniha, huweka mambo pahala pake. Tunamtambua Bwana Mtume, yeye haeki mtu ovyo tu, anarembea rembea tu, hapana. Anamweka rajulan munasiban fil makani almunasab, mtu anayefaa pahala pafaapo. Kwa hiyo ukimwona Mtume kamchukua Mus'ab ibn Umair anampeleka kule, ujue kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anayaona kwamba yanafaa kwa Mus'ab. Ukimwona Mtume anamchukua Abu Bakar wa huwa yaduru fi buyuti haulai nnas wa fi khiyamihim fi mawasim alhajj yad'u alaraba ila alislam, anamchukua Abu Bakar, ujue kamchukua mtu ambaye ni munasib kwa kazi ile, yaarifu tarikh alarab wa ansab alarab, anajua nasaba zao na historia zao. Kwa hiyo wakitajua hili ni kabila fulani, Abu Bakar anaterereka katika details zao. Hawa ni watu waoga, hawa ni watu mabakhili, hawa ni watu wa hamia, hawa ni watu wa nakhwa, hawa ni mashujaa, hawa ni wakarimu, wote anawafahamu. Hakadha dinuna, dini yetu hivi ndivyo ilivyo. Idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, jambo lolote linapopelekwa kwa watu wasiokuwa wenyewe, subirini maharibiko. Hayakuharibika mambo isipokuwa watu wameyapeleka kwa watu ambao sio, wrong people. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtu anayefahamu vyema kila anachokitenda na analolifanya. Kwanza kabisa kamchagua Mus'ab ibn Umair kwa sababu Mus'ab ibn Umair kana fi ilmin bihalati qaumin, alikuwa anatambua, yuko aware, anawajua kwanza watu wa Madina, anajua siasa ya Madina.
Anajua hali zao kule, anajua mambo ya buathi yalivyokoroga, anajua shatatu nnas baina al-Ausi wal Khazraj, alikuwa anayatambua vizuri. Kisha anasema kana hafidhan lilquran, ile kiasi fulani cha Qur'ani ambacho kimeshuka alikuwa anakitambua vizuri na anakijua na anakisoma na anakielewa. Kwa anakwenda kule kama muallimin. Ndio maana watu wa Madina walimjua kwa jina la Muqri, yani nani? Msomi au mdarisishaji, mudarris, mwalimu, anasomesha. Kisha ilikuwa ni kijana mtanashati. Unaona leo watu wanapowatuma mabalozi, miongoni mwa sifa za mabalozi ni mtu mwenye shakhsia. Sayyiduna Mus'ab ibn Umair kana dha shakhsia, ilikuwa ni mtu mwenye utu, yani shakhsia fadha, handsome boy, na mtu mzuri na mtu aliyekuwa yani ni mtu ambaye si hohe hahe. Ndo balozi huyo anatumwa. Na leo watu katika ile uhusiano wa mambo mbalimbali ya kimataifa, haya ni miongoni mwa mambo wanayoyasoma. Kwenda kule, the way you dress, hali yako, i'tina binafsika wa bishakhsiyatika. Sio tu mtu ambaye watu wakikuona watakudharau, yani ile appearance yako tu mtu akikuona anashtuka.